Ni Mkenya lakini ni Mbelgiji. Ah, okay. Na hawa kaka yako mkubwa.
Yangu mkubwa, kaka yangu mkubwa, lakini bado kuna kaka yangu wengine wawili wakubwa
Eh. Oh, sawa.
wenye wanafuata yule. Huyu
Yule wa mwisho.
wa kwanza, alafu huyu wa pili, alafu kuna kaka yangu wengine wawili, alafu huyu, alafu mie, alafu huyo msichana huyu.
Okay. Aha. Aha. Alafu huyu wewe. Okay. Sawa.
Alafu ule ni dereva wetu.
Dereva mliokuja naye.
Sasa hawa wametoka Butere, mahali kunaitwa Kakamega, mahali kunaitwa Khwisero, yani Kakamega County.
Sawa. Oh, sawa sawa.
Sasa wametoka huko, nikawaambia wanizindikishe hapa waje wapokee, wafunguliwe pia, maana wanazao pia, wako na zao pia.
Wana wako na zao pia.
Najua tayari ukiangalia umeona makubwa tayari.
Ndio, ndio.
Sasa yule ni dereva wetu tu, yani wa kutuleta. Tumekuja na shuttle yetu.
Sawa sawa.
Sasa mi naishi Ubelgiji.
Ndio. Ilikuwaje wewe ukaamua kuishi Ubelgiji ukawaacha wote Kakamega? Ulihamia kule au ilikuwaje?
Sasa mi napenda kusoma sana.
Ah, ulikuwa unasoma. Sawa.
Nafanya PhD in bioengineering.
Sawa.
Huu ni mwaka wangu wa 5.
Unasoma. Ah, sawa.
University of Ghent.
Kwa hiyo umeshakuwa raia kule.
Niko katika mbioni za application.
Process.
Yeah, maana nimekaa kiasi huko.
Oh, sawa sawa. Ubelgiji, that's Belgium.
Belgium. Yes. Na Apostle Catherine Crick alikuja Rotterdam, nikaenda huko.
Okay. Yes, Rotterdam. Ulienda Rotterdam? Ah.
Juzi amekuwa 30th.
Jamaa, Rotterdam ya Amsterdam kule Holland, the Netherlands, sio ile ya Usa River. Ehe.
Juzi 30th of June amekuwa Leipzig.
Yes. Ndio, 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 ndio.
Nikaenda tena nikamuona, lakini bado sijafunguliwa.
Ehe. Yes. Eh.
Niko na mashida kubwa kubwa. Lakini nilijua nikifika kwako, hata nimefika pale nikasema, sasa hizi shida zangu hata ni nini hizi?
Ah. Ehe.
Yaani nasikia ni kama si kitu tena.
Eh, kweli kabisa.
Sasa nilikuwa nimetuma sadaka yangu ya kwanza ndio safari yangu ifunguke. Milioni 1 euro 400.
Euro 400. Ah, sawa sawa.
Alafu sasa ni tena ni hizi hizo euro 400 tena.
Ndio, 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 sawa sawa.
Sasa ningependa niweke.
Mimi nataka nikubariki. Sasa simama nikubariki. Nipe mkono wako wa kushoto. Yes. Mambo yote ambayo yamekuwa ni issues zimekuwa zinajirudia, repetitive, zinajirudia, repeating issues kwenye life. Leo ni mwisho, hazitarudia tena kwenye maisha yako, hazitaendelea tena kwenye maisha yako. Mungu amekusudia uwe na breakthrough. This way ambapo nimekushika mkono, it's your breakthrough season now. I break all the curses, calamities, vitu vyote vilivyofuatilia vya kifamilia, vyote vya kifamilia, vya ukoo, viachie vyote, generational curses zote ziachie kuanzia tarehe ya leo. Uko huru kufanikiwa, kupiga hatua, kwenda mbele, kufanikiwa, kuwa na maisha yako yaliyo na baraka. Umefunguka kuanzia sasa. Amen. Yes, mwache nguvu ya Mungu inaendelea kushuka juu yake. Nguvu ya Mungu inaendelea kushuka juu yake. Yes, yes. It's the power of God. Nguvu ya Mungu inamhudumia. Umeona nguvu ya Mungu inavyomhudumia? Umeona? Angalia, angalia. Angalia nguvu ya Mungu inavyomhudumia. Yes. Nguvu ya Mungu inamhudumia. This is the power of God. This is what I call AdvancedAnointing. The power of God without struggle. Nguvu ya Mungu bila kustruggle. Kuna vitu ambavyo ulimezeshwa katika dreams and dreams. Now naviona kwenye tumbo lako, naviondoa sasa, kuanzia sasa vyote viondoke. Nikiweka mkono wangu hivi, vyote vinaondoka.
Free, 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 free. Amefunguka. Amefunguka kabisa kabisa. Na hizi ulitaka niguse.
Ni mume wangu mwenye mume wangu.
Nani? Yuko wapi? Ni huyu? Okay. I see issues in this thing. I see issues which are not right. I see issues that are leading to termination or discontinuity of your relation. But God is able. God is able. Hallelujah. Kila kilichobomoka, kila kilichoharibika, kila kilichovunjika, kila kilichokwenda vibaya, natamka kurekebika katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu wakati wake ulikuwa bado. Wakati wake ulikuwa bado. Kuna vitu vya kufanyika kwa ajili ya kingdom, kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Kuna vitu vya kufanyika kwa ajili ya kingdom of God. Kwa hiyo na restore kila kitu ambacho kilikuwa kimeharibika ili ufalme wa Mungu uendelee kunufaika. Imekuwa kwako. Yes.
Dada yangu mdogo amefungwa. Dada yangu mdogo amefungwa.
Aha.
Hata nikimpa hela kiasi gani hawezi endelea.
Weka hapa. Alafu na hiyo ingine?
Huyu ni mtoto wa dada yangu pia, hawezi endelea.
Weka mguu hapo. Basi. Kuanzia sasa natamka wafunguke kuanzia tarehe ya leo. Kila kilichowafunga kiwaache kuanzia sasa. Shwari kuu. Amen. Shwari kuu. Amen. Free. Nataka niwaguse hawa. Tayari nataka niwaguse hawa. Believe. When I touch you, believe that God is working something for you. Natamka funguka kuanzia sasa. Funguka kuanzia sasa. Come close. Funguka kuanzia sasa. Funguka kuanzia sasa. Natamka kufunguka kuanzia sasa. Funguka kuanzia sasa. Amen. Mungu awabariki. Asante sana. Asante sana.